Kutokea hapa visiwani Zanzibar na Ayo TV na ripoti kutokea hapa Kisonge ni mapokezi ya mgombea urais kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo amepokelewa hapa visiwani Zanzibar kupitia bandari ya Malindi na kisha kusogea mpaka eneo la Kisonge, na hapa Luhaga Mpina anazungumza na wananchi pamoja na wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo mara baada ya kuhudhuria hapa Zanzibar.
Luhaga Joelson Mpina, labda kwa sababu unakuwa hujui na pengine sio msomi mzuri, kiongozi ambaye aliwahi kuipeleka serikali yote mahakamani kwa ufisadi, yote kabisa ikashtakiwa mahakamani siku moja na kesi ikasimama tena, serikali ya chama chake wakati huo. Wewe leo unaweza kusema anaigiza, labda kwa sababu hawaijui historia. Waacheni waendelee kujifariji. Wakati watakapokuja kung'amua, watatukuta tulishafika Ikulu tayari na kina Osman tunaendelea. ACT Wazalendo imelisimamisha taifa kwa kuchagua viongozi makini waliovunja rekodi zote katika historia ya nchi yetu, na lazima wananchi waweze kuamua. Sio mtu tu anaweza katoka tu from nowhere, kutoka mahala popote anasema nataka kuwa kiongozi. Lazima tuwe tumeshakukagua, tumeshajiridhisha na uzalendo wako. Sasa ACT Wazalendo, mashine zilizowekwa kila moja ilishahakikiwa uwezo wa kupindukia. Kama ni mashine ni zile za kutwanga na kukoboa. Kama ni mitambo, basi ni ile mitambo kabisa ya kuunda mitambo. ACT Wazalendo ina viongozi wazuri, na mimi ndugu zangu niseme maneno mengi, nitakuja kwenye kampeni, lakini hizi damu mnazoziona hizi ndio damu za kina Maalim Seif. Na ninakwenda Pemba, nitakwenda kwenye kaburi yake kwenda kuomba baraka. Hatuna mchezo na taifa letu, hatutapumzika kulipigania taifa letu mpaka maendeleo yaliyokusudiwa. Watanzania hawawezi kuwa wanyonge kwenye taifa lao. Watanzania hawawezi kugeuza manamba kukawepo na grupu la watu wachache ambao wananyonya fedha za nchi hii, halafu watu wote wengine wabaki kuwa manamba. Vijana wetu wamalize shule wakose ajira kwa sababu fedha zote zinanyonywa na baadhi ya magenge na makundi ya watu. Tutashughulika nao bega kwa bega, na mwisho CCM Zanzibar hapa, ushindi wa ACT Wazalendo umekuwa ukiishia njiani. Safari hii hakuna kuishia njiani, naenda kutangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule bara kule wao wanaamini kwamba ni CCM tu. Tumesema hatuna kazi nyingine, kazi moja tu ya kuking'oa hiki chama ambacho injini ya CCM ilishang'olewa, likabaki bodi la mafisadi linayolinyonya taifa, kwenda kuwang'oa kwenye ikulu za wananchi, ili ikulu hizo ambazo leo hii zinatumikia mafisadi, ambao leo hii zinatumikia magenge ya watu badala ya wananchi ambao ndio wenye nchi yao, tukawang'oe na kuweka wazalendo akina Osman Masudi Osman, akina Bi Fatima, Fereji, akina Luhaga Joelson Mpina na chama makini chenye viongozi safi.